Made me feel bad at some point, but mimi niko na force ingine hapa nyuma. Niko na force hapa nyuma. Mubaba. He's my backbone, he's my pillar of strength, he's everything. He never cared. He's like, ah, si tuko sawa. Time ikifika watakam. He never asked about a child. He never asked even, when are we planning? Never. He knew my goals.
If it comes, it comes. Hakuwa unajua Waluhya tuko na tabia mbaya sana. Wewe unajua tuko Waluhya huko nyuma ma relatives kuna masauti.
The relatives.
Huyu ni kama tutamtafutia, huyu tumtafutie tu pipi mwingine kwa sababu lazima tumtafutie wa ushako. Ule tunajua kwamba ataweza. Did you ever fight that relatives and everything?
Yeah. I never fought them. Also my family, and I felt like they wanted me to have a child, but not in a bad way. You understand? Kuna venye tu relative watakwambia, kwani vipi? They'll give you medicines, they'll give you...
Mitishamba.
Yeah,
Ulipatiwa
nachukua, but when I go home, I'm like, love, ona, nachukua naeka kwa dustbin sometimes. Like, it's okay.
Doesn't matter.
It doesn't matter.
What has kept you guys so long? Where did you guys meet first of all?
We met in 2015 kwa WhatsApp group.
Ah.
Yeah.
Nawaambianga muangalie ma WhatsApp group, mtu akiside chat msikasirike. Ladies, when you side chatted, except you met in a WhatsApp group.
So, yeah, we met in a WhatsApp group.
Ilikuwa ya matanga, harusi?
No, actually it was a fun group. Youngsters. Yeah, so the person who added me, the person who added me kwa group alikuwa anaitwa Abi. And Abi, I knew him. He was a very, very nice friend, one of the tightest friends I've ever had during high school, because my high school and schooling times were the most of the toughest time I've had in life growing up. So any person who treats me good, nilikuwa namweka very close.
I don't know when next I'm going to have this kind of, so let me keep it close.
Yeah, so Abi was a guy alikuwa hata ananileteaga inaitwaje? Chocolate and sweets.
We, Abi alikuwa bestie.
Alikuwa bestie.
Lakini bestie
Because alikuwa anataka rafiki yangu. So I was taking advantage of the situation.
ah!
So we became friends even though rafiki yangu hakumtaka. So we just became friends.
Ah, kwa hivyo wewe uliangusha, wewe uli benefit kwa hiyo rafiki more than Abi.
Sasa kama wewe
The idea was push the agenda. The agenda must have agenda.
I did push the agenda, but the agenda did not agenda. So after that, after high school, Abi akaniadd hiyo group. Kuniadd hiyo group, Mubaba was one of the OGs hapo ndani. Yeye alikuwaga hapo wa kitambo.
Mluhya light skin.
Yeah. So as it is, I shot my shot at first.
I knew it. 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 From how you harassed that guy, I was pretty sure he's not the one mwenye alitupa.
It is spiritually. Na akani snob.
So, let me ask.
Mluhya light skin alini snob.
What is the first statement?
The first statement was just hi, a simple hi. Wewe unakataa hi.
Out of the group ama ndani ya group?
Out of the group.
Haiwezi.
So the first was that. Akani snob. It was early. Mwaka umeanza hivi, nikasnob, akasema okay. Mwanzo magal tulikuwa tumechochana, hebu tumeni hai uone nani ataji. Mimi ngachua hai yangu hapo. Nikakasirika, nikamchukua nikamweka archive.
Ah.
We ishi huko. So hapo hapo kwa group nikaanza relationship ya group na jamaa mwingine.
Ah.
Hapo hapo kwa group nikaanza relationship na boy mwingine.
Gamse.
So mimi I've just been kimbeshombesho. I'm just way too forward. I'm straightforward. Unaona? So kwa group mimi ndo huyo nacheka loudly, kwa group mimi ndo huyo nachongoa watu, kwa group mimi ndo huyo. Every time nikienda job venye najua kudunga, natuma picha, natuma picha, natuma picha.
Kumbe ni jamaa una target.
Sikuwa na mtarget mimi, hata nilikuwa nimeachana na yeye. Sezani na light skin. Mluhya anajiona yeye ni light skin, yeye amefika. Kaa huko baba. After some few months naona simu. I've been texting you, you're not replying. Ewe, mimi nimekuwa nikikuwa WhatsApp. So alianza kuniongelesha hapo kwa group. Akinitarget.
Akiniita, kila nikiweka mapenzi yangu na huyu jamaa, yeye anayavunja. Anakuja like the third person mwenye akona wivu. Hapo katikati katikati. So akaambia, "I've texted you," naenda kuangalia archive. Ameruka kama mchinku. "Hi, hey, how are you? How you doing? Hi."
How did that make you feel that finally this guy has responded?
Na mimi pia nilimwacha hapo kwa archive.
Aye.
Alitongoza mpaka akatongoza Kiluhya.
Aye.
Yeah.
For how long?
For a very, like, let's say 2 months, 3 months hivi. Alivyosema tu Kiluhya. Nilikuwa nimeisha.
Nikupe mapenzi yake.
Tulipoanza Kiluhya.